What's up? Karibu tena katika channel yetu ya Elly Media ambako tunazidi kuletea taarifa ambazo zinazidi kufanya vizuri na kutrend katika mitandao ya kijamii. Bana, mambo ni mengi ambayo yanazidi kutrend na kufanya vizuri katika mitandao ya kijamii ambapo wengi, mashabiki wengi wanazidi kutufuatilia na kuifuatilia taarifa hizo za useme taarifa udaku hapa na pale bana. Ni kwamba taarifa ni nyingi, lakini leo katika session hii tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo zitazidi kufanya vizuri na zinazidi kutrend ambako wengi wanazidi kuzifuatilia kupitia mitandao ya kijamii, yani social networks, kwa maana kwamba Instagram, YouTube pamoja na X au Twitter, Threads pamoja na mitandao mingine ya kijamii ya kutoa taarifa za hapa na pale. Bana, ungana nami mwanahabari wako The Post Data hata ni Mdewa katika Elly Media ambako nitazidi kusogezea taarifa katika session hii nitakupa taarifa ambayo inazidi kufanya vizuri hasa katika siku ya leo. Bana, ni taarifa gani ambayo tunayo leo katika ofisi zetu? Ni taarifa ya mtu mzima Harmonize, ambako wengi walifikiri kwamba Harmonize amependa na amependa kweli katika penzi la POSHQUEEN. POSHQUEEN, wengi wanamfahamu POSHQUEEN kama alikuwa ni mpenzi wake Harmonize, ambako wamekaa na hawajadumu sana, kama toka waanze kudate hawajadumu sana, haina hata mwaka, wana wameanza mwaka huu, tuseme kama mwaka, lakini penzi rasmi limeanza mwaka huu ambako walikuwa wameanza kudate wote bana, wakiwa na bring wote na flex wote, kula hela bata na nini, mambo hapa na pale, tunaelewa tena ambako alifikiri kwamba penzi lao litafika mwisho, lakini ni sessions zilizopita ambako ya Harmonize alikiri mwenyewe kupitia mitandao ya kijamii hasa katika ukurasa wake wa Instagram, yani IG, ambako alisema kwamba anaenda kufunga ndoa na mtu mzima POSHQUEEN, ambako wengi walikuwa wanajiuliza kwamba ni Harmonize kafanya maamuzi ya haraka kweli kabisa ili kuweka wazi kwamba POSHQUEEN sasa amependa na atarudia tena kupenda tena kwa mtu mwingine. Maana Harmonize tulijua katika session zilizopita kwamba ni mtu ambaye anayathamini mapenzi na anathamini mahusiano na anajua mahusiano vizuri kuliko anavyoujua mziki bana, au sio? Lakini leo hii tunaona taarifa kamili ni kwamba Harmonize, penzi la Harmonize pamoja na POSHQUEEN tayari limekwisha, ambako limevunjika, ni kwa maana ambako wengi walikuwa wanajiuliza mtandaoni nini kimetokea, ni what's going on, yani kwa maana kwamba si walikuwa vizuri na waliahidi kwamba watakuwa wote katika mambo ya hapa na pale, lakini tunaona kwamba kwa sasa mapenzi haya yanakaribia kufika mwisho. Wengi walikuwa wanajiuliza ni kwa nini, labda tuseme tatizo liko wapi, kwa Harmonize au tatizo lipo kwa POSHQUEEN, na nitakusogezea taarifa ni kwa nini, kwa sababu ni kwa nini wameamua kuachana au kusema kuvunja hilo penzi. Ninavyokumbusha hapa ni kwamba wewe zidi kutufuatilia katika session hizi zinazozidi kufanya au kutrend katika kupitia mitandao yetu au channel yetu ya Elly Media ya YouTube, ambayo utazidi kutoa sababu mbalimbali kadha wa kadha ambazo zitazidi kufafanulia ni kwa nini wameachana bana, kama unavyofahamu. Lakini tunamfahamu kama Harmonize, ni kuanzishie mwanzo kabla ya kupeleka kwenye taarifa yenyewe, ni kwamba Harmonize ni mtu ambaye mpaka sasa ana takriban ya followers huko Instagram, followers kama 10.4M, yani milioni 10.4, wote anamfollow, akiwa na follow watu tuseme kama 6K, kama watu 6,000 tu akiwa na follow, ambako yeye amepost kadhaa ambazo zinazidi kumfanya azidi kufanya vizuri na watu wazidi kumfollow na kufuatilia matukio yake. Lakini yeye ameanza mziki katika 2015 ambako ameenda amepambana mpaka sasa unavyoona anakimbiza gurudumu la Bongo Flava bana, au sio bana? Wengi tunafahamu kwamba ni mtu ambaye amekimbiza gurudumu la Bongo Flava na kuja kutoa challenge kwa kiasi fulani kabisa kwa watu ambao walikuwa wana exist katika au walikuwa wanatamba katika mziki wa Bongo Flava. Ni mtu ambaye kijana ambaye alikuwa amejitafuta sana, na sasa tunaona mwangaza anaanza kupata kwa kiasi fulani hivi, au kama hajafanikiwa, kama sio kufanikiwa. Aidha, mambo ni mengi ambayo yanazidi kutendeka, ila ni kuambie kwamba Harmonize ni mtu ambaye alianza kwenye mahusiano rasmi ambayo yanajulikana ni mtu Sara kutoka Ufaransa kule.
Paris, wengi tunafahamu kama France Paris kule ambako alikuwa na mwanadada anaitwa Sala ambaye alikuwa amemsupport sana katika mziki wake, ambao amekuja hadi kuanzisha lebo, kufanya hichi na hichi mpaka anazidi kufanya vizuri katika muziki wake wa Kibongo Flava au kutanua wigo mpaka nje ya Afrika tunavyofahamu bana. Lakini pia Harmonize akaja akaachana na Sala, akaja akadondokea kwenye penzi la Kajala ambako ni ambaye ni mama yake Paula, kwa maana kwamba Kajala bibi yake na Hamara ambaye ni mtoto wa Marioo. Lakini Kajala ni mtu ambaye alikuwa amempenda na wakapendana kwa muda, wakakaa hivi akaflex ku bling bling manini nini swala tena mambo ya mahusiano tena ya kakaa, ndo baadaye sasa tunaona akaangukia kwa mtu mzima anaita POSHQUEEN. POSHQUEEN bana ni mtu ambaye alikuwa amependana kwa sana, alikuwa anakubaliana vizuri, maana kuanzia kule ni mtu ambaye tunavyofahamu kama ni mwanadada ambaye ana shape matata hapa Bongo. Wengi wanafahamu POSHQUEEN kwa shape matata hapa Bongo, lakini kwa sasa it's over, kwa maana kwamba penzi lao kwa sasa limevunjika, na nitakwambia ni sababu gani ambazo zinafanya au zimefanya au zilifanya mapenzi haya ya mtu mzima Harmonize au Jeshi Tembo Konde Boy ambao wanamfahamu kama Harmonize kwa jina la stage name, ambayo imefanya hadi kuvunja mahusiano pamoja na POSHQUEEN. Na taarifa ni nyingi pamoja na comments nyingi bana, endelea kuwa nasi katika session hizi ambazo tunazitoa na session za zijazo. Hapa nitakuletea ni sababu gani ambazo zinazidi kufanya au zinazisababisha ambazo zinazidi kufanya Harmonize na POSHQUEEN wazidi kuwa mbali kwa sasa. Ni vita ambayo iliyopo kati ya Harmonize na POSHQUEEN, lakini endelea kuwa nami au kuungana nami mwanahabari kutoka The Elly Media, The Post Date Alwatan, ambaye nitakusogezea sababu kadha wa kadha na kusomea comments ambazo zilikuwa ziki comment huko, watu walikuwa na comment huko mitandaoni ya mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba social networks ambako kila mtu alikuwa na comment kivyake, ila ninachokumbusha bana ni usisahau ku like, share pamoja na kusubscribe na comment katika channel yetu ya Elly Media kutoka YouTube kwa jina ya Elly Media. Ni ila shout out kwa wote wanaozidi kutufuatilia, tunawapata sana, ila tuna wasisitiza bana muendelee kutufuatilia ili kwenda kujua ni mambo gani ambayo yanaenda kujiri kwa mtu mzima Harmonize, ambako kwa sasa anaenda kuangukia wapi au ni sababu gani, pamoja na comments zake bana. Mimi sina ziada, kuwa na mwanahabari wako kutoka Elly Media from somewhere in Tanzania. Mimi na sign out.